On racontera à ton enfant. On racontera à ton enfant ta force. On racontera à ton enfant ta lumière. On lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrasseront plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais. C'est injuste, tellement injuste.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kijiji, Umoja wa Mashirika Tanzania, mtasogea muwe karibu.
Miweti miomo, mutanihurumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi. Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea, lenye lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha mama de zone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake. Karibu mama de zone. Naona mama de zone hayupo, nitachukua nafasi yake kuwa kama vile de zone na kuwa kama vile mwenyekiti wa kijiji. Sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simamia. Kaeni chini wa ndugu. Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua. Atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwanangu,
Na habari nyingine
njoo sasa, njoo.
tunayoongea sisi kama vile kijiji,
Niko huku mbele, yani huku kati kabisa,
lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza.
karibu na sanduku.
Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante na tena nawashukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Mashirika, karibu Tanzania. Umoja wa Mashirika, baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali.
Na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika Wakimbizi Tanzania na makamu yangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipata na msiba huu. Dada Alinda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki inayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana una vitu ambavyo uliwekwa ndani yake na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambayo tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group, asante sana Tanzania Refugee Lady Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Ya, kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukran. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga.
On racontera à ton enfant. On racontera à ton enfant ta force. On racontera à ton enfant ta lumière. On lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrasseront plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais. C'est injuste. Très Injuste. Le ciel t'a arraché à nous, à lui, et nos cœurs déchirés, brisés, mais tes souvenirs vivra doucement. Repose en paix, Alinda. Repose en paix, Alinda. Ton histoire ne s'arrête pas par ici. Elle continue dans le cœur que tu as marqué. Et dans ces petites têtes que tu as pu laisser. Ton plus beau poème. Ton dernier regard.
Asante. Asante sana. Nafikiria ilikuwa ni poem kutoka social, wale wote waliofanya social kambini Nyarugusu. Basi tumalize wa mwisho, watamwaga kwa wimbo Emblem of God na Great Service. Karibu dakika 2 wanaingia mara moja. Tuingie mara moja kwa kuokoa muda.
Watu walimalizia tusijasema hivi. Yaani kila nikirudi linanigusa, nitaenda wapi? Silikuwa na shuti msitani hotuba, simu ikaganda, ikazima. Oya, usinicheki mwanangu, usinicheki mwanangu. Utakasirika. Watuletea copyright wanangu. Oya, kila nikirudi nyuma matiko na
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria kwa upande wetu, kwa niaba ya Tanzania Refugee Aid Organization Network, hayo ndio makundi ambayo yaliwasilishwa, lakini kabla sijamaliza, naomba nimkaribishe Mzee Mako na Pastor Emile wangekaribia hapa mbele. Hao wazee na Mzee Mako tafadhali. Mzee Mako ameshaondoka. Yes. Naomba tu kwa mtu yoyote iko na kundi, aiza huko kwenye level ya shirika, aiza kundi ambao unatoa support kwa kambi yetu ya Nyarugusu. Baada ya mazishi tutakuwepo hapa, unaweza kuona wazee wetu kwa ajili ya kuleta support yoyote ambao tutakwenda kuwasilisha. Kama mnavyosikia Merikadi ndio watasambaza, na huyu alikuwa mwana maendeleo mwenzetu, lazima tuone kitu chochote ambacho tunaweza tukakuja kuonyesha kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe Pastor aage, turudishe nafasi kwa
Sababu sitakuwa na muda mrefu, nikikawia hapo utaenda unanitangaza, lakini kwenye mpira utavumilia, lakini ujue anaokupa nguvu ya kwenda kumpira ni Mungu Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuache kuchekana katika Kiswahili, tuache kuchekana. Nikwambie kitu kimoja, ni muda wako wa kutafakari sasa. Usikuje hapa kwa ajili ya kuchekana, na usikuje hapa kwa ajili ya kwenda kuzika bebu, ila ni muda wako wa kutafakari na wewe, muda wako wa kutafakari na wewe. Je, nikifa leo paradiso itanipokea? Kwa hii tabia yangu niko nayo, kwa hiki kidomo.
Ambacho nakuwaka nacho ni muda wa kuanza kutafakari na aina gani ya kifo ambao utakufa, sababu katika vifo kuna aina nyingi za vifo. Kuna ambao wanakufa kwa bwizi, kuna ambao wanakufa kwa maji na kadhalika. Lakini sasa utafakari, kwa sababu hiyo ni njia yetu sote. Wengine kesho watakufa, sababu ni mpango wa Mungu. Naja upesi akifika unaenda, ila kama ukukutiwa tayari, subiria jenama inakupokea. Bwana asifiwe sana. Mwenye kuwa na Biblia tusomee Korinto wa pili mstari wa 5, utaanzia 1 na kuishia 4.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo tumaini, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika
Kwa sababu ni mwili wa kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ndugu yangu nisikilize. Leo tukipita kwenye consultation, mganga akikuya hapa, kuna wenyewe wataonekana mapafu ilishakaribika, kuna wenyewe estoma ilishakachubuka ndani, figo haina kazi, rate haina kazi. Ni kwa sababu ni mili ya kuharibika, sio ya kujivunia. Ni mili ya kubaki hapa kwa muda, lakini ni kutafakari. Je, naja upesi akifika utaenda wapi? Paulo wakati alipoamini alisema, kuishi kwangu mimi Paulo ni Kristo na kufa kwangu ni faida katika Kristo. Wewe utakuwa na faida gani? Ni muda wako wa kujiuliza. Bwana asifiwe sana. Tunaenda nyumba ya mwili kiroho. Nyumba ya mwili kiroho ni nyumba ambayo tunavikwa baada ya kutoka kwa hii muda wa kuharibika. Ila sasa hii nyumba haivikwe kila mtu, kwa sababu ni nyumba takatifu ambayo inatoka mbinguni kwa Baba. Haleluya! Ni nyumba ya fahari ambayo inavikwa watu walioishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Haleluya! Maisha matakatifu, ndugu yangu, sio kuvaa kanzu nyeupe, sio kuomba kwa sauti kubwa wakusikie, sio kupanda kumilima kila siku. Maisha matakatifu, maisha matakatifu ni kila kitu ambacho unachokifanya kifanyike kwa msukumo sahihi wa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukivaa hiyo kanzu takatifu, ujue unaivaa kwa lengo gani. Ukienda kuomba kumlima, ujue unaenda kufanya nini. Unaenda kanisani, unaenda kufanya nini? Sio kwenda kanisani kimazoea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tafakari maisha yako. Dunia tuko mwayo, tuko kwenye mapito, na kwa hiyo muda pia shetani nao iko anatuwinda, iko na lazima ya hiyo mwili yetu. Wachawi wanaiwinda, walozi wanaiwinda. Hivi kuko wenyewe wa kulala leo walisumbuliwa usiku wa leo, walisumbuliwa. Lakini sasa Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, utaenda jehanamu. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo tu jiulize, wa muda hapa kudunia, nimejiandaaje kwa huo mwili wa muda hapa kudunia? Njo swali na kuachia, na Mungu abariki neno lake kwenu na kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono namna hii, mtoto wa Mungu. Haleluya. Asante Baba Joseph, njoo mara moja. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Acha nikuoneshe mfano mara moja. Angalia hiki kimwili cha huyu baba. Huyu baba amechagua nyumba takatifu. Sasa wewe mwenye afya kama yangu, tafakari. Tafakari, nenda baba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tafakari ndugu yangu, tafakari. Asante sana. Basi tunaenda na ratiba ya program ya picha. Ningeomba wanafamilia msogee, tuache njia hapa. Familia, familia msogee. Papa Joseph, Papa Joseph, sogeza watu hapa kidogo, waache njia. Asante, asante. Picha. Familia Washi mnakaribishwa kwenye picha, tuokoe muda, kama mpo msogee. Wajomba, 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 tusogee. Ni moshi, ni moshi.
Wajomba, wajomba.
Wajomba mtu tunaomba msogee, wajomba mtu.
Sasa basi na stand pandisha juu.
Wajomba karibu, karibu wajomba, msogee, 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 msogee wajomba.
Ilikuwa asubuhi wote tulicheka pamoja, ni muda wako wa kusepa hukungoja, umetuachia vilio, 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 nasi hatuna chaguo, chaguo, chaguo.
Tuokoe muda kwa ajili ya picha, muda nao unatuacha kwenda malaloni, tuokoe muda.
Machozi.
Asante wajomba mtu, asante, asante, asante. Tunawakaribisha wadogo mtu wa marehemu na wakubwa zake, wadogo mtu na wakubwa, karibu kwa picha. Wadogo zake, wakaka zake, wakubwa zake wafike hapo kwa niaba ya picha.
Mafoto mnasababisha aone kama banani
Wadogo mtu, kaka mtu, tunaomba msogee na wakubwa msogee kwa niaba ya picha. Kisha hapo okay.
Tayari.
bado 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 bado. Watoto mama yake akui.
Tuokoe muda. Asante, asante. Great service. Great service mnakaribishwa, mnakaribishwa na Emblem of Food mnakaribishwa kwa pamoja wote, ingieni kupiga picha. Great service. Great service mnakaribishwa na Emblem of Food mnakaribishwa wote hapo, mpige picha kwa pamoja. Karibu, karibu mpige picha, tuokoe muda.
Tumeingia sana huko brother.
Basi ningeomba muweze kumsogeza mama mtoto na babake wapite hapo mbele.
Hapana. Hapana. Sivyo. Haya, Great Service tunasema asante, asante. Technique Sociale mnakaribishwa. Tuokoe muda Technique Social. Tuokoe muda Social, najua mko wengi sana, muokoe muda. Social msogee, msogee, tuokoe muda, msogee, tuokoe muda. Okay, asante, asante Social, karibu King Villa TV, karibu. King Villa TV mnakaribishwa kwenye picha.
Hapa mbuje haiko naona mwenye naongoza haiko naita watu anakosa kama basha toka wala.
Asante King Villa TV, asante, asante.
Mbele sana wakati ndio husika.
Asante, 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 asante. Marafiki, marafiki mnakaribishwa. Marafiki mnakaribishwa, tuokoe muda marafiki. Asante, asante marafiki. Kijiji karibu, kijiji karibu, karibu kijiji. Kijiji karibu. Kijiji, kijiji mnakaribishwa, kijiji tuokoe muda kijiji. Asante kijiji, mnakaribishwa kanisa la FC Bethel, karibu, karibu kwa picha FC Bethel. Karibu, karibu FC Bethel kwa picha. LCC Bethel karibu. LCC Bethel, asante kwa picha, asante kwa picha. Asante kwa picha. Karibu, karibu, karibu kanisa Jesus Temple, karibu kwa picha na waimbaji wote mpite. Jamani, staff yote waimbaji huku tunaomba tupite kule, tupite, tupite, tupite wote, wote, wote tupite mbele kule. Tupite, tupite mbele. Twende waimbaji, twende staff yote nyeko kutupite kule kwa niaba ya picha. Sogea, sogea, wengine bado msogee, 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 tumalize muda, tusogee. Sogea, sogea, tumalize muda. Asante Jesus Temple, asante kwa picha, asante, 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 asante. Wapiga picha, naomba mnifungulie nafasi tupate kuona sanduku hapo. Naomba muache nafasi hapa, meza ipate kuonekana hapa. Tuache nafasi hapa. Tuache nafasi, tuache nafasi. Naomba urudi nyuma. Sogea. Asante ndugu zangu, nafikiri kwamba tunaenda kufikia mwisho, tunataka kuelekea malaloni.
Chukua muda.
Sijui kama kwa dakika moja itachukua muda sana kufungua, watu waanze kuona, itachukua muda. Basi ni hivi, kwa taratibu zaidi, naomba kwanza hapa mnifungulie njia hapa, kubaki njia. Tunataka tufanye utaratibu fulani hapa, acha njia hapa. Baba, samani, tunaomba urudishe pale. Mtumishi wa Mungu, karibu Benjamini kuweza kuombea ili tuelekee malaloni. Karibu. Tutaleta munkari ya bure, acha twende. Karibu kwa maombi.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunampeleka Alinda Baby malaloni katika mji huu wa Nyarugusu. Neno lako limesema ya kwamba chuoni mwako imeandikwa siku zetu zote za kuzaliwa. Neno pia likasema ya kwamba utupe. Hakuna aliyetarajia hili, lakini kupitia hili linalotokea watoto wako.
Panda pale pale. Maana tukaita geuka. Geuka tu makini. Sio mbaya. Yaani hapa kugeuka ni makini. Lakini ukitupita hapa kwa kule tena kwa vigumu. Tunapanda barabara. Si nikwambiaje? Unajua.
Pisheni, pisheni. Wimbo mzuri Debu Kongole.
Acha nipo kwenye shimo. Nataka ndumbukie huko. Wewe ni mwewe.
Yesu lewangene okanyiwe Yesu lewangene okanyiwe Yesu Okanyiwe Tumanje abecha bosoka. Waimbeni, stukeni basi. Tumanje abecha bosoka. Tumanje abecha bosoka. Tumanje abecha. Oya, tokeni nyie sasa. Nilikuwa mmoja wao, unaingia wawili toka. Kunyanyua.
Ngoja kidogo, ngoja. Familia wako.
Familia ipo nyuma yako.
Familia.
Nyuma yako pasta, nyuma yako.
Familia.
Kuingia ndani wataweza.
Familia
Tunaomba familia wa baba washi Ingia na wewe ingia.
utaweza.
Mwingie wa nne ni nzito hii.
Sasa wao
Ingia nzito hii hataweza.
Ona.
Familia ipo. Angalia. Angalia.
Wewe
Familia ya Kishi, familia ya Kishi. Dani.
Bwana mfanye hivi kidogo hapa. Banakuya ndio bwana. Fanya hapa.
Songa! Songa! Waziri musho kuya huku. Kuya huku. Dieudonné kwa wapi si ndugu yangu?
Breza wakiche mia ujo.
Familia baba isogee mbele, familia baba.
Eh. Asante mia huyu. Namaniita.
Songa baba pita.
Asante sana.
Takela simu hiyo Dindo.
Breza.
Pita hapo mbele wewe. Amen, amen.
Naam. Wakiche. Tuheshimiane.
Na tambo hii hapa mdogo wangu.
Tuheshimiane.
Bwana Yesu asifiwe. Tosukuma pendo lemba batana. Oya na ake no dada. Acha kwani kwema
Kitu gani?
bora nishike ba nyuma shina ya
Mupokee
Haya basi vijana, naomba tusaidiane kwa kuweza kuweka mwili wa ndugu. Vijana, vijana.
Wakiche. Nini? Wewe nachukiaga. Wewe nachukiaga. Acha kwa fuyo na wewe kubali. Wandani kazeni, wandani kazeni.
Jamani, taratibu taratibu.
Sasa sio kutrendi. Ndio kutrend. Nipatie kwanza hata nikaweke hapo. Nipe hiyo beshi. Bakiche.
Jamani, taratibu.
Batusa wakiche. Kiche.
Bwana Yesu asifiwe, taratibu.
Unajua hii picha ni kitu ambacho kinahuzunisha sana mwanangu. Ni zuma afu nitoe.
Simama nyuma toke. Yenyewe na wachungaji hapo.
Oya kiche. Kamata. Unajua ni kitu ambacho hapana mwanangu. Yesu alichoma. Acha wewe familia yako.
Wafu
Baba. Angalia Festo kisiko na kamata. Na ni Mrushi.
Toa picha nyie, toa picha.
Murundi. Pita basi. Unapenda mtu
Ole ntomobundeni, oya name mno. Ole ntomobundeni oya name.
angalia Kirundi nasema hivi.
Acha kushuti kwanza inahuzunisha. Imbisha wimbo wa karanti wokovu. Ikredi ni nani? Tabako kobo.
Acha mambo yako. Acha mambo yako msiba.
Mwanaume aliaje? Leo ni huyu hapa. Mshuti kwanza. Tafuta wimbo wa karanti. Ndio, ndio. Namanya
Sio utukufu wako.
Imbeni basi. Baba
Ah, wewe ona. Ile ngoma ni ya Wafuleru. Hiyo ngoma ni ya Wafuleru, achana nayo. Olengela chibele. Olengela chibele.
Sadi TV, in God we trust.